Mengi yanazidi kuibuka baada ya Diamond kuweza kukosa kuperform kwenye show ya Furaha City Festival kule jijini Nairobi usiku wa jana. Ila Diamond amevunja ukimya na kwenda kumjibu Eric Omondi kulingana na post aliyoweka Instagram. Post yenyewe ilisoma hivi: It may tarry, but it will surely come to pass. Mungu halali, we fought for Kenyan artists music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant, you will harvest later. We were tear-gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Our demands were simple. Number 1, equal treatment. Kenyan artists hawanaga VIP tents backstage, while wengine huwekewa white sofa sets, black tea, white tea, assorted foods, pombe brand zote, polisi, bouncers, while a Kenyan artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenyan artists begging at the entrance for security to allow their team managers and dancers to enter the venue while our international brothers and sisters arrive in motorcades of up to 15 cars. There's a lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We'll harvest, our time is near. Sasa Diamond akaja kwenye comment section na kuweza kumjibu Bwana Eric Omondi na kusema, My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni mmoja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as the headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand-up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala campaign za we want 75% Tanzanian comedians. Walijiassess, wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms mbalimbali za stand-up comedy ambazo zikazalisha stand-up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa.